E bana, mambo vipi? Karibu tena katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, tuweze kuhabarishana na kupeana zile habari ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo, hususani masuala ya usajili. Kumbuka dirisha dogo la usajili lipo wazi, hivyo habari ni nyingi bwana. Nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, habari kwa habari zote hizo hususan masuala ya kiusajili basi utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani, hususani masuala ya kiusajili. Ili usipitwe basi na habari zote za usajili, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe, kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani ambayo inakupa kila kitu hususan masuala ya kiusajili. Kumbuka dirisha dogo la usajili lipo wazi mpaka Januari 31 mwaka huu 2025. Hivyo tetesi ni nyingi bwana, ili usipitwe na habari hizo, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. E bana, leo nina habari kutoka pale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hii pia niliripoti siku chache zilizopita kumuhusu beki wa kulia kutoka katika klabu ya TP Mazembe, Kunguru Weusi hawa kutoka pale Lubumbashi Kongo, na si mwingine huyu ni IBRAHIMA Kote ambaye IBRAHIM KEITA ambaye anakipiga kunako klabu hiyo ya TP Mazembe Englebert ambapo kwa sasa wanashiriki michuano ya klabu bingwa ya vilabu barani Afrika katika kundi A pamoja na Dar es Salaam Yanga African kutoka Tanzania. Nadhani wengi kama mlitazama mchezo wa Dar es Salaam Yanga African, michezo yote ambayo TP Mazembe ameicheza katika hatua hii ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, nadhani utakuwa unamjua kwa uzuri kabisa huyu IBRAHIMA KEITA, fullback ya kulia ambayo anakipiga pia katika klabu hiyo ya TP Mazembe. Huyu bwana ama bwana mdogo huyu ni raia wa Burkina Faso ambaye anakipiga pia katika timu ya taifa ya Burkina Faso, na ni bwana mdogo tu, umri wa miaka 23, na taarifa zinasema kwamba bwana IBRAHIMA KEITA amemvutia kwa uzuri kabisa kocha wa Simba Fadlu Davids, na tayari Simba wameshafanya mazungumzo na klabu ya TP Mazembe kwa ajili ya kuipata saini ya IBRAHIM KEITA mwishoni mwa msimu huu wa dirisha kubwa la usajili ama katika dirisha dogo la usajili, na tayari bana IBRAHIM KEITA tayari ameshaanza safari kuja Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumalizika mchezo ule wa weekend iliyopita dhidi ya MC Alger. Hivyo tayari bana IBRAHIM KEITA ameshaanza safari kuja Tanzania kuonana na baadhi ya mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwepo Mohamed Mo Dewji kwa ajili ya mazungumzo kuelekea usajili wake wa dirisha kubwa la usajili. Endapo mambo atakwenda vizuri, basi IBRAHIM KEITA huenda akawa ni mojawapo wa mbadala katika upande wa fullback ya kulia ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akija kusaidiana na Shomari Kapombe. Kumbuka nafasi hiyo ya beki wa kulia yupo Shomari Kapombe pamoja na Kelvin Kijili, lakini Kelvin Kijili amekuwa hapati nafasi sana, huku Shomari Kapombe.
Kapombe amekuwa akitumika sana. Kumbuka project ya Simba ni kupata nyota ambao wanakuwa chini ya umri wa miaka 25, hivyo IBRAHIMA KEITA ni miongoni mwa wachezaji ambao wana umri wa miaka 23, hivyo Simba wapo katika mazungumzo naye na tayari ameshaanza safari kuja Tanzania ili kuja kufanya mazungumzo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mchezo wao dhidi ya MC Alger kumalizika. Simba wanataka uboreshe kikosi chao huku wakitafuta changamoto nyingine ndani ya namba hiyo ya fullback ya kulia kumletea ambaye atakuwa na mchallenge Shomari Kapombe katika eneo hilo la beki wa kulia. Kwa upande wa beki ya kushoto Shabalala, yeye anapewa backup na Valentino Nouma ambaye anampa backup Mohamed Hussein Shabalala. Lakini kwa upande wa beki ya kulia Kelvin Kijili ameshindwa kumchallenge Shomari Kapombe, hivyo kocha Fadlu Davids ameona atafute beki ya kulia nyingine tena, na hivyo kutua kunako klabu ya TP Mazembe na kuhitaji saini ya IBRAHIMA KEITA Burkina Faso huyu, na pia katika timu ya taifa ya Burkina Faso kunako klabu hiyo ya TP Englebert Mazembe. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe. Kila habari ya usajili ambayo tunadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Leo tulikuletea tips kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ya kumuhusu beki wa kulia IBRAHIMA KEITA ambaye tayari ameshaanza safari kuja Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kusaini mkataba wa awali kuitumikia klabu hiyo, huku Simba wakihitaji saini hiyo katika dirisha kubwa la usajili. Hivyo tayari Ibrahim Keita ameshaanza safari kuja Tanzania. Simba watamsajili Ibrahim Keita katika dirisha kubwa la usajili, ambapo kwa sasa tayari Ibrahim Keita yupo katika majina yale ambayo yapo kule katika faili la kafu. Hivyo Simba hawezi kumtumia katika michuano ya kafu katika dirisha hili dogo la usajili. Hivyo Simba wanamsajili ili kuweza kumtumia katika dirisha kubwa la usajili katika msimu wa 25 na 26. Basi hizi ndizo habari kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuhitaji saini ya IBRAHIMA KEITA kutoka kwa klabu ya TP Englebert Mazembe, na tayari Keita ameshaanza safari kuja Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kuwekana sawa na kusaini mkataba wa awali na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote, hususani masuala ya kiusajili. Leo tulikuletea tips kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kutua kwa Ibrahim Keita katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa tayari yupo Tanzania.